Bado Suraya anaendelea kuwajibu mashabiki zake ambao waliuliza maswali mengi sana siku ya jana, ambako Suraya aliweza kutoa nafasi ya kuulizwa swali lolote lile na yeye bwana kuwajibu mashabiki zake wote. Sasa kuna huyu hapa alimuuliza kwamba ni mwanaume wa aina gani ambaye unatamani kuwa naye katika mahusiano, na hili swali nimeliuliza kwa niaba ya kila mtu hapa. Suraya akacheka na kusema nahitaji mwanaume mpole, mwenye upendo, ana huruma, anajali, msikivu, protector, provider, discipline, hard working, smart na asiwe mapepe. Suraya akasema au ni muumbe mwenyewe? Haya bwana, sifa nyingi kweli kweli. Mpole, msikivu, mwenye upendo, mwana huruma, mwanajali, protector, provider, discipline, hard working, smart na asiwe mapepe. Huyu amuumbe mwenyewe. Huyu akasema kwamba why we ni mzuri hivyo jamani, kwa siku unapokea namba ngapi za I love you? Suraya akasema kwamba mwanamke kutongozwa kawaida, nothing new, kwamba mwanamke kutongozwa ni jambo la kawaida, hakuna kipya. Huyu anasema Daniel Rimo ni mdogo wako? Suraya akasema ni last born huyo. Huyu anasema kwamba hata kama mbahili lazima utoe sasampa kwa huyo mtoto. Suraya akasema umezaliwa mwanaume kwamba umezaliwa mwanaume ubahili wa nini tena? Toa sasampa. Huyu akasema kwamba hivi hapo ukilala chali mgongo unafika chini kweli? Suraya akasema hili nalo swali la kujibu jamani. Eti akilala chali mgongo unafika chini kweli? Watu bwana. Mwingine akasema kwamba anasema nimekuonaga Sinza, I say shepu ni kali kinoma. Suraya akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu anasema kwamba niko hapa na waomba mababu wanipe kama wewe, sito mchezea. Suraya akasema mbona mababu? Huyu anasema the most beautiful woman ever na hana maringo. Suraya akasema thank you. Mwingine anasema umesoma Makambako, ulikuwa HG? Suraya akasema ndio, form 5 HGE. Mwingine akasema kwamba unamkubali msanii gani hapa Tanzania wa kiume? Suraya akasema Mbosso na Jay Melody. Napenda mapenzi na kubembelezana. So kumbe Suraya amesoma Makambako. Amesomea Makambako HGE. Haya. Ndio hivyo akaenda kuchukua bachelor degree ya banking and finance. Mwingine akasema kwamba mi bado nina ndoto ya kukupata I say. Hustle ni fire. Suraya akasema never give up, sio? Mwingine akasema kwamba ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano. Suraya akasema vizuri tu. We live to learn. Mwingine akasema kwamba nasemaje huyo? Duka lako liko location gani? Suraya akasema liko Sinza Mori. Mwingine akasema ni nini hasa unakiamini katika maisha ili upige hatua ya mafanikio? Suraya akasema consistency na discipline. Mwingine akasema kwamba can I drink your bath water? Da, Suraya akasema kwamba what the hell? Huyu akasema kwamba njoo huku Kirando Ziwa Tanganyika tule maisha na miliki mitumbwi. Suraya akasema sasa nile dagaa kila siku jamani, au kuna nyama pia? Mwingine akasema kwamba nasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba vipi umeolewa? Suraya akasema bado sijaolewa. Huyu akasema kwamba Alikiba akisema anataka kukuoa unaweza kukubali? Suraya akasema hapana, I prefer a private man, not a public figure. So Suraya bwana ameweza kumpiga chini Alikiba. Sema kwamba anasema kwamba bwana Alikiba akisema anataka kukuoa unaweza kukubali? Suraya akasema hapana. Anapenda private man na sio public figure. Mwingine anasema uje Kibosho kwa bibi tupige mbege. Suraya akasema Disemba lazima kuhesabiwa. Mwingine akasema can you date with last bones? Can you date with last bones? Suraya akasema I really don't care. Sio priority zangu.
katika kuchagua wa kuwa naye, kwamba eti huyu ni last born, huyu ni first born. Yeye akasema pia kwamba siku zote uko very unique pretty girl, nini siri ya kuwa hivyo ulivyo? Suraya akasema free soul never hate or hold grudges. Mwingine akasema hivi una handle vipi changamoto za vijana wa kiume wanaokusumbua? Suraya anasema nishazoea toka niko primary huko, nothing new. I was prepared to face the world by this woman. Alafu akamweka hapa mama yake mzazi Suraya. Mwingine akasema nasemaje hivi ulishawahi kufika Accra au New York City Marekani before? Suraya akasema Accra yes, lakini New York City hapana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba unamshauri kwamba unanishaurije mimi binti wa miaka 24 umri sahihi wa kuolewa ni upi? Suraya akasema honestly sina chaguo, subiri at least miaka 27. Kwa nini una haraka hivyo my dear? Akasema lakini kama unahisi kwamba tayari na umepata mtu wako, do it baby. Fata kila ambacho nafsi yako inakwambia na ushauri wa mama yako pia. So amemshauri kwamba asubirie miaka 27, lakini kama anahisi kwamba yuko tayari na amepata mtu sahihi, basi afanye kila ambacho moyo wake unamsukuma afanye, na ushauri wa mama yake pia uzingatie. Mwingine akasema hivi wewe dia uwaga kuna wanaume wanakutesa na mapenzi kweli? Maana wewe ni mzuri kweli kweli. Suraya akasema mapenzi hayana formula. Mwingine akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba ni nini kilikutoa kwenye ndoa yako na je, unatamani kuolewa tena? Suraya akasema hapana, sikuolewa, nilibadili tu dini, baadaye nikachumbiwa. Ndiyo kwamba ndiyo nitaolewa siku moja, napenda sana familia. So Suraya anasema alibadili dini akachumbiwa, lakini hakuolewa. Kwa hiyo yule jamaa kumbe sio mume, bali alikuwa ni mchumba. Mwingine akasema natamani niwe hata na kuja kufagia uwanja wako na kurudi tu nyumbani na nikuone kwa ukaribu. Suraya akasema mbona kufagia? Watu bwana wana malengo. Mwingine anasema anasemaje huyo? Mwingine anasema ni kigezo gani natakiwa kuwa nacho ili niweze kuwa karibu yako mamangu? Suraya akasema kuwa real tu. I don't like fakeness. So anasema hapendi watu fake, kuwa real.